Karibu tena mtazamaji wa SQF TV kwa habari nyingine hizi za jioni. Uko nami Pendo Godson, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii uweze kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo Novemba 27 ameshiriki katika zoezi la upigaji kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwenye kituo cha shule ya msingi Nandagala, Ruangwa, Lindi. Akizungumza baada ya kupiga kura akiwa ameongozana na mkewe Mary Majaliwa, Waziri Mkuu amewapongeza wakazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi katika uchaguzi huo unaofanyika nchi nzima.
Tumekuja kupiga kura kama ambavyo taifa wakati wote limekuwa likitangaza kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo imesimamia uchaguzi wa serikali za mitaa toka zoezi lilipoanza kujiandikisha, kipindi chote cha uhakiki wa fomu, baadaye kuanza kampeni na kuhitimisha jana. Hakika zoezi limeenda vizuri, na leo tumeona kundi kubwa la wananandagala, na hii ni alama inayoashiria vijiji vyote na maeneo yote yenye vituo vya kupiga kura wananchi wamejitokeza kwa wingi. Tayari na mimi nimepata nafasi, mimi na familia yangu, kumchagua kiongozi ambaye tunaamini atatuletea maendeleo kwenye kijiji chetu, na hivi tumeshamaliza. Tunashukuru Mungu kwamba hakuna malalamiko. Tumeona watu wamekaa vizuri kwenye mistari mmoja mmoja, wasimamizi wamefanya kazi yao. Eneo hili ulinzi umeimarika kuashiria kwamba hakuna mtu yote anatakiwa kubaki hapa baada ya kupiga kura. Na kwa hiyo mimi na familia yangu baada ya kupiga kura tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefikia hatua hii ya kufikia kuanza kila mmoja kupata nafasi ya kuchagua kiongozi ambaye atatufaa kwenye kijiji chetu. Na sasa tunalazimika kwa mujibu wa sheria na taratibu tuondoke, eneo hili libaki wazi ili kila mmoja aje kwa wakati wake apige kura na aweze kuondoka. Na tayari tumemaliza zoezi la kuchagua viongozi, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji na ile serikali ya kijiji na serikali pia kitongojini. Tumekuja kupiga kura kama ambavyo taifa wakati wote limekuwa likitangaza kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo imesimamia uchaguzi wa serikali za mitaa toka zoezi lilipoanza kujiandikisha, kipindi chote cha uhakiki wa fomu, baadaye kuanza kampeni na kuhitimisha jana. Hakika zoezi limeenda vizuri.
Msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kimbamba amesema zoezi la upigaji kura katika halmashauri ya jiji la Mwanza linaendelea vizuri katika mitaa yote. Amesema kuwa baadhi ya vijana walivamia kituo katika kata ya Lwanima kutoweka na karatasi za mwenyekiti na ameshakamatwa tayari. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda akawataka wananchi kujitokeza kushiriki zoezi hilo.
Mpaka sasa tunashukuru Mungu, zoezi linakwenda vizuri. Kasoro za hapa na pale zipo, lakini tunakwenda vizuri. Kuna changamoto kidogo ya kata ya Lwanima, kuna vijana walienda kuvamia kituo kabla ya kuandikisha kufanya maandalizi, wakabeba karatasi za kura za mwenyekiti, wameshakamatwa. Kwa hiyo liko hivi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo, lakini tumechukua kura kwenye vituo vingine kujaza pale ziendelee, wakati tunaendelea kuzalisha tupeleke zingine. Kwa hiyo hali iko hivyo.
Kwa muda mfupi mimi nimekuja hapa, nyinyi waandishi ni mashahidi, sijatumia zaidi ya dakika 2. Nimeangaliwa, nimehakikiwa kitambulisho changu. Mawakala wako hapa, kama kuna mwenye pingamizi angeniwekea pingamizi. Nimepewa kura zangu, nimepiga na ninaondoka zangu. Kwa hiyo wito wangu wale ambao bado wako majumbani waje kupiga kura. Ukija hapa na mwamvuli wako, hata umepanda bodaboda, utakuja hapa utapiga kura, utaondoka zako. Lakini mwisho niseme, umesema wako baadhi ya watu wanaodhani kwamba uchaguzi huu kuna maamuzi. Maamuzi ni ya wananchi. Wananchi ndio wenye maamuzi. Baada ya kufungwa kwa vituo saa 10 watakapohesabu kura na kutoa matokeo. Kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi ndio atakayekuwa na mamlaka ya kumtangaza. Na katika mkoa wa Mwanza tulishakubaliana atangazwe yule ambaye ameshinda.
Hiyo ndio demokrasia inavyosema. Kwa hiyo wito wangu ninaishukuru sana jeshi la polisi na serikali kwa ujumla katika mkoa huu kwamba hali ya usalama ni shwari, hali ya usalama ni mzuri, sioni dalili ya uvunjifu wa amani katika kituo hiki ambacho nimepiga kura. Kwa hiyo wananchi wajitokeze, waje kupiga kura, wasije baadaye wamelala nyumbani wanasema mvua, halafu matokeo yanatokea wanaanza kulalamika wakati hawajaja kupiga kura na kumchagua yule ambaye wanadhani wakijitokeza kwa wingi basi atakuwa ni mshindi wa uchaguzi.
Walikuwepo mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kulikuwa na mawakala wa Chama cha Mapinduzi ambao vyama hivyo viwili ni vyama ambavyo vilikuwa na wagombea wao. Sasa muda huo nilioutaja, wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anaitwa Edward Otieno Odingi ambaye alikuwa kwenye kituo hicho wakati huo. Wakala huyo alianza mawasiliano na mgombea kupitia tiketi ya Chadema kwenye nafasi ya mtaa ambaye anaitwa Atanas Kadaso Ndaki. Alipofika kwenye kile kituo, katika hali ya kushangaza, wakala huyo alichukua box ambalo lilikuwa na karatasi za kupigia kura na kuondoka nazo. Wakati ameondoka, akaungana pamoja na yule mgombea wa Chadema niliyemtaja. Askari wa jeshi la akiba aliyekuwa katika kituo hicho alishangaa kuona wakala anafanya kitendo hicho, ndipo alianza kumfukuza na hatimaye kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo jirani na kituo hicho. Askari wa jeshi la polisi wakishirikiana na mlinzi kwenye kile kituo na walinzi wengine kwenye vituo vingine walifanikiwa kumkamata huyo wakala, walifanikiwa kumkamata mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chadema ambaye nimemtaja jina, na katika kuwakamata waliweza kuwapata pia wakiwa na karatasi hizo za kupigia kura ambazo zilikuwa hazijapigwa kura, kwa sababu muda huo ulikuwa ni majira ya saa 1:30 hivi. Kwa hiyo lile zoezi la kupiga kura katika hicho kituo lilikuwa halijaanza. Kama ambavyo mnafahamu, zoezi hilo limeanza kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Jeshi la polisi tumeweza kumkamata pia mtu mwingine ambaye anaitwa Ali Hussein. Huyu naye ni wakala aliyekuwa kituo cha Lwanima A. Kituo hicho cha Lwanima A kilikuwa ni kiko jirani na kituo kile ambacho tukio hili lilitendeka. Kwa hiyo naye tunamshikilia. Tumeshikilia watu watatu. Huyo watatu ndio niliyemsema anaitwa Ali Hussein. Wameshikiliwa na wanahojiwa kuhusiana na tukio hilo. Katika tukio hilo tumekamata hizo karatasi za kupigia kura 181 zimehifadhiwa na zinafanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi. Kwa hiyo watuhumiwa hawa pia tumewashikilia na uchunguzi unaendelea kuhusiana na tukio hilo. Jeshi la polisi tulimkamata mwanamume aitwaye Amos Boniface Ntobi, katibu wa chama cha Chadema ngazi ya wilaya. Ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Mabatini. Alikamatwa kwa kitendo cha kufanya fujo katika kituo cha kupigia kura. Kituo hicho ni kituo ambacho kinaitwa Kabengwe, kiko mtaa wa Mabatini katika wilaya ya Nyamagana. Alikuwa akifanya fujo akidai kwamba kituo hicho hakipo kwenye orodha ya vituo vya kupigia kura katika huo mtaa. Hivyo alikuwa akiwazuia watu wasiende au wasifike katika kile kituo kwa ajili ya kupiga kura. Sasa jeshi la polisi tuliona vitendo hivyo ni kati ya vile ambavyo vinakatazwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo naye tumemkamata.
Aliyekuwa mgombea wa uwenyekiti katika mtaa wa Viwandani kata ya Unga Limited mkoani Arusha kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Julius Shadrack ameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM huku akimsifu Rais Samia Suluhu Hassan katika juhudi zake za kuendeleza taifa.
Rudi nyumbani. Na sababu chache, sio nyingi sana. Ya kwanza kabisa, ambayo ndio sababu kubwa, ni kuunga mkono juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tukiacha unafiki, kweli kabisa mama yetu anafanya kazi. Hata huko nilipokuwa, wao wenyewe tukikaa wote hivi wanasema kwamba mama anafanya kazi. Sababu ya pili ni kutokana na mjumbe wetu wa kamati ya siasa, wa kamati kuu na mlezi wa CCM mkoa, ndugu Rajabu Abdalla alikuwepo juzi Kilombero pale tarehe 24, wote mlikuwepo nadhani. Aliongea mambo mengi sana pale kuhusu kazi kubwa anayoifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kiufupi kazi anafanya mama kila mtu anaijua. Kuna asiyejua? Mkoa huu wa Arusha kuna asiyejua kazi ya mama? Sisi tunatoka viwandani, mwenyekiti wangu pale mgombea anajua sisi tunatoka viwandani. Barabara hii muda gani ile barabara imekaa pale ilikuwa, lakini baada ya mama kuja ndani ya miaka 3 ya mama mitatu inaelekea minne, tumeona wenyewe. Kwa hiyo ambaye haungi mkono juhudi za mama sijui atakuwa nani, lakini hata wenzetu wale ambao tuko nao kule pamoja na migogoro yao, umeiona migogoro, wanapigana mawe huko nini, yote ni chama kile hakifai kwanza tuseme. Lakini kwa Chadema ni chama ambacho tukisema bado hakijafikia level hiyo ya kusema kipewe madaraka yoyote yale kutokana na kinachoendelea huko, lakini hata wao wenyewe wanakiri kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Na mjumbe wetu wa kamati kuu ndugu Rajabu Abdalla ameeleza kila kitu juzi tarehe 24 pale Kilombero. Kwa hiyo hiyo ndio imenipa hamasa ya mimi kuamua kurudi. Lakini pamoja na hayo, mimi ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Njiro hapa. Mama Samia, sisi wanafunzi ametufanyia mambo makubwa mno. Nyie mnaweza msijue nyie wazazi wetu, lakini kwa sisi wanafunzi ametufanyia mambo makubwa mno. Kwanza kwenye mikopo. Kwenye mikopo nyie wenyewe mmeona kilichotokea kwenye mikopo. Ameongeza boom, ameongeza kila kitu kwenye mikopo, na kuna kitu anaita Mama Samia scholarship. Kuna wanafunzi wengi sana pale wanasoma kupitia Mama Samia scholarship. Na wale wanaosoma pale ni watoto wa watu wa kawaida. Yaani nyie mama zetu ndio watoto wenu wanasoma pale kupitia Mama Samia scholarship.
Vurugu zimeripotiwa kutokea katika kituo cha kupiga kura cha Site 1 mtaa wa Mlimwa C baada ya mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dodoma Aisha Madoga kugombana na msimamizi wa uchaguzi kufuatia madai kwamba wapiga kura ambao hawakuandikishwa kwenye daftari la mkazi waliruhusiwa kupiga kura. Taarifa hiyo natukamilishia taarifa hizi za jioni, mtazamaji wa SQF TV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gordon, nikutakie wakati mwema.